Yo bana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena niko na special guest, ila huku nimepata mgeni ambao nadhani wengi atakuwa mgeni kwenye macho yenu, ila huyu mnamfahamu wote. Okay, nitaanza na huyu. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dorcas.
Anaitwa Dorcas. Huyu najua mnamjua, ila ngoja ajitambulishe.
Ganslay.
Naam, anaitwa Ganslay.
Homeboy, homeboy.
Okay, kitu ambacho tuko nacho mezani siku ya leo kinaanza na hashtag. Unakuta ni mwanaume ila kwenye simu ya mpenzi wako umeseviwa jina la kike. Homeboy wangu hapa aliseviwa Vanessa wa Masaki. We, ulimsevu nani?
Ni msevu Jacqueline.
Jacqueline. Oya, kuna mwamba aliseviwa Jacqueline, sijui kama anajua. Tuanze na kisa cha Vanessa wa Masaki. Ilikuwaje kwaje hadi ukajua umeseviwa Vanessa wa Masaki?
Hiyo michezo ipo sana yani kuna alikuwa anaondoka anaenda ananiambia anaenda kwa kaka yake. Si unajua zile. Afu huwezi kuzuia mtu kumuona kaka yake. Kwa hiyo nikienda kwa kaka yake akirudi usiku simu kumbe imeseviwa. Sasa hiyo si ni shetani, sio alitoka kazini. Unajua mwanamke akiwa shetani akiwa kazini anafanya maamuzi ya ajabu. Siku hiyo shetani kachoka. Umeona bwana. Kwa hiyo amerudi hivi ameingia ndani, mimi nilikuwa nimetoka nje, tumepishana kidogo. Baadaye mimi nikawa napiga simu. Si unajua zile napiga simu, napiga simu. Mbona apokee? Nikachungulia hivi nikaiona Vanessa wa Masaki. Niliumia sana. Mimi Vanessa.
Kwa hiyo ulipiga ukiona simu iko hapo hapo karibu yako, si ndio?
Si dirishani mimi nilikuwa nachungulia.
Ah. Na ulikuwa unatafuta nini dirishani mwana?
Yaani nilikuwa nampigia simu anifungulie niingie.
Kwa hiyo ukachungulia dirishani.
Simu inaita na yupo. Amelala, si unajua amechoka ile pombe na nini. Kwa mimi naangalia pale na nikasema mimi sikutaka kuchungulia simu. Ila nilichungulia nimuone amefanya nini, mbona afungui? Ndio hivyo.
Kumbe mwana kulitafuta mwana kulipata.
Kwa nini mnaniuliza maswali ya kuniumiza hivyo?
Oh, pole sana. Ngoja tujue kwanza kisa cha Jacqueline.
Najisikia vibaya sana.
Tukijua kisa cha Jacqueline kidogo. Ilikuwaje je ukamsave Jacqueline?
Niliamua kumsave hivyo kwa sababu maana nilikuwa na mtu wangu mwingine ambaye sikutaka afahamu huyo mtu mhusika mwenyewe, umeona? Kwa hiyo kuna siku alivyokuja akashika simu yangu kauliza, "Huyu Jackie ndo nani?" Nikamwambia huyu Jackie ni rafiki yangu. Basi baadaye kama kawaida, si unajua shetani naye siku zote yupo kazini. Sasa
Shetani yuko kazini, oya.
shetani anakuwa kazini always, umeona? Sasa katika kuwa pika za pale na pale, hapa na pale. Kwa hiyo kama kasemaje, basi naomba mara moja simu yako nitumie, kuna kitu nataka nifanyaje, nikifanye, umeona? Sasa ghafla pap Jacqueline akapiga simu.
Yaani alijipigia, si ndio?
Umeona? Baada ya kupiga simu, umeona, akanambia kwamba Jacqueline anapiga simu, umeona? Nikamwambia basi naomba nipokee. Akasema basi kama ni Jacqueline. Kwanza nikamwambia ni rafiki yangu, umeona? Akaniambia basi naomba nikusaidie kupokea. Baada ya kupokea tu kumbe anaitika mwamba. Wewe mambo vipi, shwari ni aje? Poa, nimekumisi.
Jacqueline ana sauti ya kiume afu kakumisi. Oya, najua kuna visanga vingi sana vinatokea kwenye mahusiano vinafanana na hivyo. Wangapi mshaiseviwa majina ya kike na je, ni jina gani uliseviwa? Naomba udondoke nalo kwenye comment hapo. Sina maneno mengi sana. Asante sana dada kwa kushare story yako ndogo sana na sisi.
Nashukuru sana.
Ila nitakuchallenge kidogo. Naomba ufuatishe yale yanayoongea mimi. Mambo.
Poa.
Kofia yako rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Kofia yako rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Kofia yako rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Eh bwana, nimemwambia fuatisha yale nayo yaongea. Sasa nimemuuliza kofia yake rangi gani, ananiambia nyekundu na nyeupe. Je, ni kweli? Kofia yako rangi gani?
Yangu ya rangi gani?
You get it?
Alizingua.
If you don't get it, forget about it.
Anyway,